Moraa, mtu ukikimbia hivyo unapata pesa ngapi?
Inategemea na race. Race ndogo kabisa unaweza pata around 2 million.
2 million. Kukimbia dakika 2 unapata 2 million.
Yeah. Eti dakika 2? Ulisikia wapi? Discipline.
Yes, hiyo niko nayo.
Mazoezi. Lazima uamke 5. Utawezana?
Sasa maskini yenyewe ananiamshanga saa 8 ndio 5 itanishinda.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau, demu wa Facebook amemshangaza best friend Mary Moraa. Na kwa wale ambao hawajui Mary Moraa ni nani, ni mkimbiaji hodari wa humu nchini ambaye hukimbia mbio za 800 meters na she's the most successful athlete ambaye tuko naye hivi sasa, kwa sababu amekuwa akifanya vyema kabisa. Na kwa wale ambao wanajua vyema kabisa, marafiki lazima huwa anatembeleana. So demu wa Facebook aliamua kumtembelea Mary Moraa kwake, na wakati ambapo walifika pale na kuspend a good time, waliamua kucheza video ambapo Mary Moraa akiwa alikuwa akikimbia pale na kupata ushindi, na ikaweza kufanya demu wa Facebook kuweza kumuuliza maswali kadha wa kadha, na akamuuliza kwa hizi mbio mtu anashinda pesa ngapi, na ikaweza kufanya Mary Moraa kumwaga mtama kwa kuku wengi, na akasema kwamba mtu anaweza jishindia takriban ya milioni 2 kwenda juu. Na hii ikaweza kufanya demu wa Facebook kusema yani tu milioni 2 kukimbia tu hivyo tu, yani tu madakika kidogo. Ikaweza kufanya Mary Moraa kuenda mbele na kuexplain further na kuambia demu wa Facebook kwamba si ati ni dakika kidogo, kwa sababu unahitaji mazoezi, discipline na unafaa kufanya kujisacrifice na kujituma pale ambapo alimwambia kwamba yeye huamka 5 a.m. pale asubuhi kwenda kupiga mazoezi, na ikaweza kufanya demu wa Facebook kuenda mbele na kusema kwamba yeye huamka 3 a.m., yeye huamshwa na mashida za kwake, kwa hivyo 5 si kitu kwake. Na akaenda mbele na kumuuliza Mary Moraa mtu anahitaji nini kuweza kukimbia apart from kuwa na miguu, na ikaweza kupelekea Mary Moraa kusema hakuna kitu kingine, na kufanya demu wa Facebook kumuuliza kana kwamba ako na nguo za kukimbia ambazo yeye hazitumii, na akaweza kuzichukua pale na akaamua kujitosha pale kwenye uwanjani. Wadau, baada ya demu wa Facebook kwenda pale uwanjani, alikimbia na akahema hema kidogo pale na akaamua kusema hataki stori za ukimbiaji tena. Na hii video na post ambayo alikuwa ameishia pale, ambapo alikuwa amesema kwamba yenyewe hakuna pesa ya rahisi anyway, na akaweza ku create awareness dhidi ya mental wellness ya walimu ambayo itafanywa na KEWOTA. Alisema hivi: "Anyway, let's mark the dates. Sunday 25th pale Ulinzi Complex will be doing 10,000 steps for our unsung heroes mental wellness courtesy of KEWOTA, Kenyan Women Teachers Association. Come and join us in the noble mission." Na Wakenya waliweza kuchangia kwenye hii post ya kwake na kusema hivi. Everin Okara alisema, "Believe me, you can run mami, just try." MC Eddie ambaye ni director wake demo wa Facebook alisema, "Sijui mbona hapo kwa kukimbia si kutumia hiyo chance vizuri." Marian Mohamed Sheikh akasema, "Ulinzi Complex ni where and it's at what time please, lakini kama unaweza kimbia." Na kuna anaitwa Esther Elias alisema, "You are very flexible miss and go for it, you will win." Orwenye S Lucas akasema, "Habari shosh,